Stress. Yaani mtu kwa ajili aone kama una stress zako anakutumia. Amepita huyo Rayvanny amekutumia, then what? Anakuchoresha tu, watu wanakutukana bila sababu. Then usimpe hiyo nafasi Marioo akutumie. You are
I'm not stressed.
Ewana, hayo ni maongezi ya mama na bintie ambayo huwa siku zote anaendelea katika kipindi chao cha Frida Kajala, kipindi chao wanakiita The Gram. Ewana, alikuwa akizungumzia kwamba kuhusiana na mahusiano ya bintie ambaye ni Paula pamoja na Marioo ambao hadi hivi sasa wako kwenye penzi zito, penzi ambalo huwezi ukalizungumzia kwa hivi sasa kwa sababu hatujui kilichosababisha wapendani ni nini. Lakini sasa mazake yeye anamshauri, anamwambia kwamba asimpe nafasi Marioo ili aweze kumchezea afu then amwache, kitu ambacho kilitokea hapo mwanzo kutoka kwa Rayvanny. Akamwambia kwamba amechezea na alimchezea tu afu then akamwacha, imebakia tu kwamba ni aibu tu ambazo kwa binti huyo anahusika. Sasa wewe maoni yako ni yapi? Kwa sababu tunavyojua siku zote wasanii wakishakuwa mastaa ni yale yale yanarudi kuwa kama drama, kama tunavyoona kwa ndugu yetu Marioo tayari ameshaanza ku fall in love kwa mastaa hawa katika familia hiyo ya P-Funk Majani kutoka kwa binti yake huyo ambaye ni Paula. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hili? Nataka maoni yako, then mimi nitakuletea alichokijibu Marioo.